Tuwe na timu yenye ushindi, lazima wachezaji wetu wawe na afya njema. Na ili wachezaji wetu na wananchi kwa ujumla tuwe na afya njema, watoto wetu wawe na afya njema, tunazungumzia swala muhimu la afya kinga. Na ndio maana tunasisitiza na wadau wetu hapa wa UNICEF, tunao wa chuo kikuu cha John Hopkins, tunao na wadau wengine, kwamba tunaamini tuna passion kubwa, tuna msisimko na mwamko mkubwa katika kufuatilia michezo na hususan AFCON 2023. Na mwamko huu ambao tunao, tunapenda sasa mwamko huo, ndugu zangu, akina baba wenzangu, wanaume wenzangu, akina mama wametuzidi kwa kiasi kikubwa katika kuzingatia afya za watoto wetu, lakini pia hata katika kuzingatia afya zao wenyewe. Na ndio maana kina baba wenzangu hapa ni mashahidi mlioko hapa, mnajua umri wa kuishi wa wanawake katika familia zetu ni mrefu zaidi kuliko wastani wa umri wa kuishi wa wanaume katika familia zetu. Moja ya sababu ni kwamba wanaume wengi hatujali sana afya zetu, lakini hatutazami kwa karibu sana afya za watoto wetu na hususani afya kinga. Tunataka msisimko wetu na amsha amsha tulionalo kwenye kombe la AFCON 2023. Wanaume wenzangu, akina baba wenzangu na vijana wenzangu, tuna watoto, tuna ndugu, tuna wapendwa wetu. Twendeni tukahamasishe na kusimamia kuhakikisha watoto wetu wote wenye umri wa kupata chanjo kuanzia miaka 0 hadi miaka 5 wanapata chanjo kadri ya maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Ni muhimu sana kuhakikisha tunakagua afya za watoto wetu, tunakagua pia afya za wapendwa wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki. Na sisi wanaume, ndugu zangu, ndio viongozi wa familia zetu. Sisi ndio kichwa cha nyumba. Kwa ukiwa kichwa cha familia, unahakikisha familia inaishi, unahakikisha familia wanakula, unahakikisha familia wanapata matibabu. Lakini ili upunguze gharama za matibabu ya mara kwa mara kwa watoto, lakini hata kwako mwenyewe, ni muhimu sana kuzingatia chanjo kwa watoto wenye umri wa miaka 0 hadi miaka 5. Kwa ujumbe wangu wa kwanza ni chanjo kwa watoto. Tunaomba kina baba tukalivae swala hili, tukapeleke amsha nyumbani kama hizi za AFCON, ili tuweze kuwa na kizazi chenye afya bora ambacho kimekingwa dhidi ya magonjwa yanaweza kukingwa kwa chanjo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.